Msanii wa zamani kutoka nchini Uganda anayejulikana kwa jina la Bobi Wine, baada ya kujiunga na siasa na kupata misukosuko kadhaa kutokana na siasa na misimamo yake ya kisiasa, amefanya mahojiano katika moja ya vituo vya kimataifa na kuzungumza kuhusu hali ya siasa ambayo inaendelea nchini Uganda na masuala mengine tofauti ya kijamii katika taifa hilo, ikiwemo swala zima kuhusu sheria kali ambayo iliidhinishwa na bunge la Uganda dhidi ya watu ambao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kutoa mitazamo tofauti na kuzungumzia pia kuhusu uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika nchini Uganda na kufahamisha kwamba iwapo jumuiya ya kimataifa itaendelea kumuunga mkono rais aliyopo madarakani nchini Uganda Yoweri Museveni, ya kwamba wao ndio ambao wanaosababisha hali ngumu na duni kwa raia wote wa Uganda. Na mahojiano hayo amefanya Bobi Wine baada ya kuondolewa marufuku ya kutoka nyumbani kwake, huku jeshi la polisi likiwa likilinda doria katika nyumba yake. Katika mahojiano hayo Bobi Wine amefahamisha kwamba Uganda ni zaidi ya miaka 35 Uganda imekuwa ikiongozwa na rais mmoja ambaye havumilii chochote kile ambacho kinazungumzwa na upinzani, kwa kuwa kwa mujibu wa rais aliyopo madarakani, upinzani nchini Uganda ndiyo sababu ambayo inapelekea hali kuendelea kubadilika na kuwa duni nchini Uganda, huku Bobi Wine akiendelea kufahamisha kwamba muda huu wa miaka zaidi ya 30 Uganda kutokuwa na mabadiliko chanya ni kutokana na uongozi ambao hauelewi kile ambacho vijana wanahitaji katika taifa lake, na kufahamisha kwamba yeye kama Bobi Wine iwapo atapewa fursa ya kuweza kuongoza Uganda, basi kutarajiwe mabadiliko makubwa na fursa kemkem kwa vijana nchini Uganda. Akizungumza kuhusu Rais Museveni amesema ya kwamba rais anakabiliwa na changamoto kemkem na hususan vijana ambao wanahitaji mabadiliko nchini humo, na kusema ya kwamba asilimia kubwa ya vijana nchini Uganda wanamuunga mkono Bobi Wine, na kokote kule anakotembelea nchini humo huwa akipokea malalamiko kemkem kutoka kwa vijana ambao wanakemea vikali serikali ya Rais Museveni. Katika mahojiano hayo Bobi Wine alifahamisha ya kwamba ana ushawishi mkubwa kwa vijana, ushawishi ambao unawafanya vijana kujihisi wazalendo na kupenda taifa lao. Hivyo basi wanaonyesha ushirikiano mkubwa kwa chochote kile ambacho kinatokea Uganda, licha ya kipindi kigumu ambacho kimetokea kipindi cha nyuma, wakati ambapo aliweza kukamatwa na wafuasi wake kadhaa ambao waliripotiwa kufariki kutokana na maandamano na uingiliaji kati wa jeshi la polisi ambalo lilitumwa kama anavyofahamisha na serikali ya Rais Museveni kuweza kuwazuia waandamanaji hao na kusababisha hasara katika jamii. Akizungumza kuhusu mikakati ya chama chake, alizungumza kuhusu uchaguzi uliofanyika nchini Uganda mnamo mwaka 2021 na kusema kwamba uchaguzi huu ambao uliofanyika nchini Uganda ilikuwa tu kama mchezo wa kuigiza na haukuwa na maana yoyote, kwa kuwa wachunguzi wa kimataifa katika uchaguzi kutoka mataifa ya Ulaya na Marekani hawakuweza kuruhusiwa kushiriki katika uchunguzi wa kile ambacho kinaendelea katika suala zima hilo la uchaguzi. Hivyo basi, kwa mujibu wa Bobi Wine ni kwamba uchaguzi huo wa mwaka 2021 haukuwa uchaguzi wa kidemokrasia kama inavyodaiwa na serikali ya Uganda. Uchaguzi uliofanyika na Rais Museveni kuibuka mshindi ni uchaguzi ambao uliandaliwa tu kwa ajili ya kuridhisha jumuiya ya kimataifa, haukuwa uchaguzi wa kidemokrasia. Lakini ana matumaini uchaguzi ujao, iwapo jumuiya ya kimataifa itaelewa kile ambacho raia wa Uganda wanahitaji katika taifa lake na kushirikiana na kizazi kipya, basi kutakuwa na mabadiliko makubwa na Bobi Wine bila shaka ndiye ambaye ataibuka mshindi katika uchaguzi huo. Kuna vipengele tofauti ambavyo Bobi Wine amegusia, vipengele ambavyo anadai ya kwamba ni ishara tosha ya kwamba uchaguzi haukuwa wa kidemokrasia. Alifahamisha kwamba vituo vya redio viliweza kufungwa, baadhi ya magazeti yalipigwa marufuku kuweza kuchapishwa, na baadhi ya wawakilishi wa vyama vya upinzani katika uchaguzi katika vituo vya kura waliweza kuzuiliwa kuweza kuhakikisha kama mashahidi ya kwamba kile ambacho kilichohesabiwa katika masanduku ya kura kilikuwa ni halali. Na matumaini yaliyopo katika uchaguzi ambao utafanyika mwaka 2026, Bobi Wine alifahamisha kwamba iwapo jumuiya ya kimataifa haitounga mkono raia wa Uganda, basi rais aliyopo madarakani atafanya kile alichofanya mwaka 2021 ili aendelee kuwa madarakani.
Akidai ya kwamba uongozi wa Rais Museveni ni uongozi wa kidikteta kama walivyo madikteta wengine. Hivyo basi kuweza kulikomboa taifa la Uganda, jumuiya ya kimataifa inatakiwa kuelewa kile ambacho raia wa Uganda wanahitaji katika taifa lao. Kitu wanachohitaji ni mabadiliko kama anavyofahamisha Bobi Wine. Katika mahojiano hayo alipoulizwa kuhusu haki za binadamu na sheria ambayo imepitishwa na bunge la Uganda ya kwamba yeyote yule ambaye atakayekutwa na hatia ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, Bobi Wine alifahamisha kwamba yeye iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Uganda, basi atahakikisha haki sawa kwa raia wote wa Uganda bila kuonyesha msimamo ulio wazi kuhusu watu ambao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, akifahamisha kwamba sheria hiyo iliweza kupitishwa na bunge kwa ajili ya kuwakandamiza wapinzani iwapo atatoa mtazamo wa aina yoyote kuhusu sheria hiyo. Hakuweza kuzungumza kwa uwazi kuhusu sheria hiyo na kufahamisha kwamba yeye iwapo atakuwa kiongozi wa Uganda, aidha rais wa Uganda, basi atahakikisha kuwa sheria inaheshimishwa kwa raia yoyote wa Uganda chini ya misingi ya sheria na vyombo vya sheria vitawajibika kama inavyostahili. Na suala lingine ambalo ni la mwisho ambalo aliweza kuzungumza na mwandishi wa habari katika kituo hicho, aligusia kuhusu mapinduzi ambayo yanashuhudiwa katika mataifa kadhaa barani Africa na hususan katika eneo la Africa Magharibi, katika mataifa ambayo ilikuwa ni koloni za Ufaransa. Bobi Wine alifahamisha kwamba hawaungi mkono wale ambao wanaendesha mapinduzi katika mataifa hayo, kwa kuwa hata Rais Museveni aliyopo madarakani nchini Uganda aliingia madarakani kwa mapinduzi na alikuwa na sera ya kwamba anahitaji mabadiliko na kuboresha maisha ya raia wa Uganda, jambo ambalo Bobi Wine anadai ya kwamba ni umri wake wote ameshuhudia hali duni ya maisha kwa raia wa Uganda, hivyo basi hana matumaini kwa wale ambao wanaoendesha mapinduzi wakidai ya kwamba wanahitaji mabadiliko, jambo ambalo nchini Uganda kwa mujibu wa Bobi Wine ni jambo ambalo halikushuhudiwa nchini Uganda. Ni udanganyifu tu ambao unaotumiwa na watu ambao wana uchu wa madaraka ili waweze kuongoza na kuweza kujinufaisha, na njia pekee ambayo inaweza kuwanufaisha raia ni kuimarisha demokrasia na kuchagua viongozi ambao wanajali raia wake. Ni jamii, sanaa, utamaduni. Unasemaje kuhusu kile ambacho amezungumza Bobi Wine baada ya kuondolewa marufuku ya kutoka nyumbani kwake? Tuachie komenti yako.